Na wenzangu wote, wageni wa Jubilee na wana Jubilee wote, hamjambo. Kwanza niko hapa kama kiongozi wa chama cha DAP, Democratic Action Party of Kenya, a sister party wa Jubilee. Lakini pia niko hapa kama founder member wa Jubilee. Kwa hivyo nikiwa hapa, si pia mimi ni member? Na leo nimefurahi sana kuwa hapa. Na kitu kimenifurahisha sana, nimeangalia alama ya chama hiki. Na hii alama ni ya njiwa. Na njiwa inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Wangapi hapa wanapenda amani? Nione kwa mikono tu. Your Excellency President Uhuru, looking at the dove reminds me of the journey we started together over 10 years ago. When we launched TNA and you started your journey to the presidency, your symbol was the dove. And one thing you said then over 10 years ago was that you are going to fight for peace. And great leaders in the world value peace because peace is the foundation of development and everything else. And that is what Uhuru Kenyatta stood for. Secondly, you said you'd fight for the unity of this nation. And you started by uniting many parties, the TNA party, my party, New Ford Kenya, URP, and 10 other parties, to form this great party of Jubilee that will bring together this nation and unite our country. Today, as we come here as your partners in Azimio, we are proud that as the leader of Jubilee, you are still leading Jubilee towards unity. Na ndio sababu wanaazimio wa umoja tunafurahi sana kusimama hapa bega kwa bega na wana Jubilee. The third thing you vowed to fight then was corruption and tribalism. Just last week, we had the Prime Minister of Singapore in Kenya. 10 years ago, you told this nation that at independence, Kenya was at par as per our GDP with Singapore, Malaysia, and South Korea. Why the so-called Asian tigers left us behind, the experts told us, was because of the twin evils of tribalism and corruption. As president, you fought the twin evils. Today, all the people who had cases have had their cases withdrawn, and those corrupt have been put back to work, and Kenya Kwanza has entrenched corruption and tribalism. So as we stand here today, we want to tell you that your job is not done yet. And as Jubilee, we want to stand with you and to continue working with you. Kwa wale ambao wanaleta vitisho kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, nataka niwaambie, I've known this gentleman since my childhood. Uhuru sio mtu wa kutishwa bwana. Na Uhuru sio mtu wa kupangwa bwana. Na wana Jubilee si wao walisema ati hawapangwingwi. Nyinyi mnakubali mupangwe? Mnakubali mpangiwe uongozi wa chama chenu? Waambieni hata nyinyi hampangwingwi. Hiyo umeamua. Na hiyo ndio jambo nataka niseme hapa kama waziri wa mwisho wa haki na masuala ya katiba. As the last Minister for Justice and Constitutional Affairs, I want to say that the lie that is being advanced by Kenya Kwanza, the blackmail against Uhuru Kenyatta to force him into retirement, we want to say that that constitution we passed in 2010 gives Uhuru Kenyatta and every Kenyan political rights under Article 38. You cannot limit his rights. Tuko pamoja? Na kama you want to play blackmail, you want to intimidate, ati munacheza ile mchezo ya money or the box. Mnakumbuka hiyo mchezo? Yaani wanamwambia eti either awache box, yani siasa, ati ndio apate marupurupu. Wana Jubilee, hebu niwaulize, mimi nimemsikiza Uhuru akiongea Nataka niwaulize ninyi mpige kura leo. Should Uhuru choose the box or the money? Money or the box? Money or the box? Bwana wasema box. Sasa wana Kenya Kwanza, mwache kutisha Uhuru na hiyo siasa ya pesa. Huyu Uhuru ni mtu kweli? Ati asipokubali atoke, ati hawatampa marupurupu yake. Wakae na they can keep the money. Uhuru should keep the box. He should keep Jubilee. Endelee kutuongoza. Raila Odinga. Hebu amua hapo hapo. Mwisho nataka niseme hii alama ya njiwa. Across the world, greatest leaders have fought for peace. Ukiangalia kule Afrika Kusini, ni sababu ya uongozi wa Mandela na mwenzake de Klerk. They built bridges of peace and brotherhood. That is how apartheid ended in South Africa. Kule Northern Ireland, Uingereza, Tony Blair na mwenzake wa Sinn Féin, Gerry Adams.